Wanatabora, tujenge umoja. Tatizo moja ninaloliona hapa Tabora ni majungu. Majungu ni mengi. Ukigeuka huku unakutana na jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili. Mimi ni mtoto wenu, lazima niwaambie ukweli. Majungu hayajengi mkoa. Majungu hayajengi umoja. Niwaombe sana viongozi, pamoja na viongozi wangu wa chama na serikali na viongozi waliopewa madaraka mbalimbali katika mkoa huu, jengeni umoja. Kupigana vita hakusaidii. Ukigeuka huku unakuta mbunge anapigwa vita, wakati mbunge huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya nini, ya maadili, si ndio bwana? Katika wabunge wote mwenyekiti wa maadili ya wabunge ni huyu hapa, lakini hapa Tabora anapigwa vita. Hamwezi mkawa wabunge wote, uchaguzi umeshakwisha na mbunge ni Mwakasaka. Umtake usimtake, Mwakasaka ataendelea kusaka katika kipindi chake cha miaka 5. Kikubwa ni kushirikiana naye ili tubadilishe maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, Tabora ina watu wengi, ina wasomi wengi. Hapa ninamwona Profesa Mshoro ni wa Tabora. Ukigeuka wapi? Tabora. Tabora ni senta ya mambo mengi. Mtumie zawadi hizi mlizopewa na Mungu kwa kupata wanatabora wengi ambao wanaweza kufanya mabadiliko hapa kwa kujenga umoja. Majungu ni mengi mno. Kila mmoja hapa anapigwa majungu, kila mmoja. RC unapigwa majungu, DC unapigwa majungu, nani nani anapigwa majungu. Majungu hayajengi. Ni matumaini yangu mkuu wa mkoa utaitisha kikao cha watu wanaohusika wote wa chama na serikali katika mkoa huu, mumalize majungu yenu yaliyopo hapa. Nimechoka kusikia majungu. Tunataka maendeleo ya Tabora, sio maendeleo ya majungu. Baba wa taifa amesomea hapa, amefundisha hapa. Ukombozi wa Tanganyika umeanzia hapa mwaka 58. Hapawezi pakawa sasa ni eneo la kupika majungu. Ninawaomba sana, hata wabunge wenyewe bado hamuelewani, mnapigana pigana humo humo chini chini. Hata madiwani hivyo hivyo. Na ndio maana nimeliona niliseme hapa kwamba ndugu zangu, tuijenge Tabora upya, tutengeneze mwelekeo mpya wa Tabora. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Napenda kuwathibitishia serikali yangu na mimi mwenyewe niko pamoja na ninyi watu wa Tabora, kwa sababu ninaifahamu historia ya wanatabora.